Kutokwenda kanisani Jumapili sio dhambi, inategemea na kazi ya mtu. Dini haikuja kutuondolea akili.
Jesus.
Dini itakiwa ndo tuwe na akili zaidi.
Nice.
Kama mjinga.
Oh my God.
Na naieleza dunia leo, pombe sio dhambi. Kwa sababu corona ilipokuja hapa tulinawa pombe dunia nzima. Hawa tukutumia sanitizer. Sanitizer ni nini? Dini isikufanye kuwa mjinga ukashindwa kuishi maisha yako.
Allah. Allah.
Hata chakula ni kilevi. Wangapi wakila tu wanalala? Na hii ni dalili ya kwamba wewe unakula sana. Au mchungaji yupi au askofu yupi Tanzania na Afrika anayemuuliza muumini wake hii sadaka umetoa wapi? Wanauza bia, wanabaa hao.
Come again. Yesu.
What did you say?
Msizichukue hela zao, si haramu. Za nini? Yesu alichanganya waini kwenye harusi. Mtu kaja, baba nimeleta fungu la 10, milioni 10. Piga goti, raba ba pa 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 pe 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 pi. Unaanza kunena kwa lugha kama mjinga. Umuulize umetoa wapi?
Oh, poor child.
Hakuna kiongozi wa dini atamuuliza mtu hela umetoa wapi. Hayupo. Ni unafiki. Nakwambia ukweli, mtakufa masikini msiponisikiza maneno yangu mimi. Kama upo hapa duniani na una plani ya kutoboa kimaisha, acha sarakasi za kanisa.
What?
Acha sarakasi za kanisa. Mimi nisingeshindwa kuwapanga watu hapa. Uongo uongo. Wewe huwezi kutembea kama kilema. Hakuna utapeli umejaa kama kwenye dini.
My God.
Na ndio maana brother, watu hawaamini kanisa sasa hivi. Yeye mnaweza mkaona kama watu wanaamini dini hivi, lakini no. Wanampenda Mungu watu, lakini wanaogopa. Hawapati faraja wakiingia kwenye hizo nyumba za ibada.
Surely. Surely.
Mnabakia mnawatisha. Makanisa yako wazi leo. Zinaanzishwa jumuiya. Unafikiri za nini hizo? Kuwazuia watu, kuwakomandi watu. Usiposali hatukuziki.
Exactly.
Amesema wapi? Mungu amesema wapi? Imeandikwa wapi usiposali huzikwi?
Shut up.
Kiu ya kumwabudu Mungu inapotea.
Wewe ni nani?
Kwa sababu wanachokifuata katika dini hawakioni.
Jesus. Jesus is Lord.
Ukitaka wahuni wapo kwenye dini. Ukitaka ufisadi kwenye dini. Ukitaka upigiwe kura iwe halali au sio halali kwenye dini.
No, they will go keep you abeg.
Ficho kizuri ni dini.
Hey!
Kwa nini? Watu mnaotakiwa kusimamia haki, mnashindwa kusimamia haki. Unaogopa kusema ushoga kwa sababu utazuiwa visa kwenda Marekani. Vijana wetu wanaharibika day by day kwenye mitandao. Wanafanya uasi ulioshindikana. Dorothy Gwajima anafanya majukumu ambayo atakuwa kufanya mchungaji, nabii, askofu, shehe, imamu. Viongozi wa dini wangechukua nafasi yao, wakasimama kwa wakati wao, kwa wajibu wao, wakaieleza jamii, na jamii nayo ikaieleza jamii, na jamii ikaieleza jamii. Sasa faida ya dini ni nini?
Kichwa yako iko sawa, you man.
Mtu akija kanisani ndio anakuwa maskini.
Sasa ndio kuchohe.
Mchungaji huyo aambia lete, Mungu kasema, kalete ile nyumba.
Nani? Naeleza wewe.
Mungu ameniambia. Ama watu wanauza nyumba, naiona gorofa inakuja. Ambia, hey. Sasa si ungemwachia kwanza aendelee kukaa kwenye ya chini kwanza. Wadada wanataka shepu, shepu za kuongeza. Kwa mfano biashara gani ulishawahi kuambiwa ni dhambi na ukaacha? Biashara na dini ni vitu hivi viwili tofauti.
Clap for him.
Chukua vimini, chukua yale makalio yale ya bandia wanayataka. Weka vitu watu wanataka, weka.
Ulisikia wapi?
Uvitumii wewe, wanavitumia wao. Nikamwambia tentemete iko wapi? Shepu ziko wapi? Namuuliza vimini viko wapi? Wanaokuja kununua bidhaa kwako, usiwalazimishe wao walokole. Acheni chuki na kutokuwa na akili ya kutosha katika maisha, ndo zinawachelewesha. Mtu anakuambia usifanye kazi na Muislamu. Kujitenga tenga tu, kujitenga tenga tu. Ndio maana Yesu alikasirika akamwambia, enyi wanafiki.
Kitu gani uliambiwa ni dhambi huko ulipotoka? Kupakia wadada wanaojiuza. Dini imeharibu sana Waafrika.
Who told you that?
Naambia ukweli, Afrika ingekuwa mbali sana. Dini imechochea sana umaskini wa Afrika. Sasa wewe kumpakia huyu mdada inahusiana nini na wokovu wako? Ni sawa sawa na kuwa na basi ambalo unasema nataka basi langu wapande watu waliookoka.
Correct.
Wewe kuhusu, wewe unafanya biashara. Nafikiri kinachofanya watu wabaki kwenye makanisa ni kwa sababu ya uongo ambao viongozi wa dini tunaamua kuwaeleza. Na moja ya uongo tunaowaeleza, nafikiri hata mimi Mungu anisaidie nibadilike kwa ukubwa zaidi ya hapa nilipo. Kuwaambia waumini, naona Mungu anaenda kusaidia ndani ya wiki moja.
This man!
Haya ndiyo mambo yaliyoharibu watu.
Look at you. Eh?
Shetani siku zote huonesha mambo magumu yanawezekana kwa wakati mfupi.
Jesus,
Lakini Mungu huyu tunayemwabudu sisi na tunayemwamini anasema hawai wala hachelewi. Unaona anavyokuvuruga hapo? Mtego huo, hawai wala hachelewi.
Anasema ukitaka kukua maskini, ukitaka kuhangaika kwa hii maisha, yani ukitaka kukua financially disabled, wewe weka matumaini yako kanisani. Na anaeleza vizuri kabisa, na tukifuatilia incidences zinatokea saa hii kwa religious facilities, utaona huyu pastor yako right. Kwanza anasema wakora wote saa hii wako kanisani. Watu wenye wanatafuta pesa wako kanisani saa hii. That's why anasema saa hii ukiangalia kanisa zote ziko open. Una area moja kuna kanisa karibu 70 hapo. Anasema ukiangalia vizuri kabisa tu ufuatilie kiundani, utagundua kwamba hata wanasiasa saa hii wakitaka kura wanakimbia wapi? Wanakimbia church. Kwanza anasema hapo ndio watu wenye wako na shida wako. Anasema mtu yote mwenye ako na shida anakimbianga kanisani. Mtu anataka pesa anafungua kanisa. Mtu anataka kura anakimbia kanisani kupiga kampeni huko. Na ni ukweli, hizo ni vituko zenye tunafaa kwa, yani tutaziona very soon. Because politicians sahii wanataka kutafuta kura. So watafurika kwa churches. Anasema sahii ukiangalia a lot of pastors, ujanja mingi ndio wanafanya sahii. Wanaimitate hata viwete, wanafanya anything yenye ina convince watu ya kwamba huyu jamaa ako able kuperform miracles. Huyu sasa pia nimemwongeza kwa grupu ya Selina, nimemwongeza kwa grupu ya Pastor Ng'ang'a, nimemwongeza kwa grupu ya Pastor Mgogo. Cause hawa ndio watu wanaongea real life issues. No faking, hakuna ati oh kudistort information. Wanapenda information as it is. Hawasemi ati hapa tuko kanisani au hatuwezi, hapana. There is no distortion of information. Wao wanaipeana ikiwa full full. Venye iko, na hivyo ndio tunataka. Si unadanganya watu kanisani, oh nitaponya viwete, nitaponya ukimwi, na uwezi. So hao pastari wamefika wanne. Nataka ning'ang'ane nione kama watafika kama sita hivi. Alafu sasa tuwa compile wote pamoja, tuone venye watapiga shughuli.